Pumbavu. Ehe, hivi wewe mdogo wangu wewe una akili eti nani wewe? Wataka nikwambie nini Lifa? Eh? Hivi umemwona mwanaume yule? Eh? Mwanaume gani yule hajulikani mbele wala nyuma mdogo wangu? Tumetupa hela ngapi kwa ajili yako wewe Lifa? Eh?
Hebu subiri kwanza. Yaani ningeongea mimi ningeonekana mbea. Umejionea mwenyewe.
Wataka ongea na useme nakuonea? Kuuliza wazazi wamekufa. Lifa, usifanye hivyo mdogo wangu. Eh? Kuwa na akili. Nikusamehe nini wewe mpumbavu wewe? Eh? Una akili timamu wewe? Hivi kwa nini unielewi? Eh? Amka kwenda nyumbani pumbavu. Amka. Yaani wewe utanitambua na kukwambia. Pumbavu kabisa. Na wewe mjalana usimkute huko.
Odi. Odi.
Nakuja.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Lete new maalim sheikh.
Safi. Safi, niambie.
Salama.
Nakusikiliza.
Bwana, sisi tumekuja hapa kufuata majibu. Maana ule mshenga wangu nilimtuma mara ya kwanza amepata dharura. Ndio maana nimekuja hapa na ndugu yangu hapa. Nimeona sio vyema kuja peke yangu. Itakuwa sio heshima shemeji yangu.
Umefuata majibu gani sasa? Majibu ya HIV au TB?
Majibu ni ya kuhusu kumuoa Maya. Ili tuweze kupangilia ndoa yetu ni lini.
Sikiliza bwana ndugu yangu. Wewe usiforce kujenga udugu na mimi. Dada yangu nimeongea naye, kasema ndoa hataki. Hataki kuolewa kwa sasa hivi. Kwa mimi ninachokuomba tu kitu kimoja. Achana na hayo masuala ya barua, achana sijui masuala ya ndoa.
Sheikh, nakuomba utulie. Tuenda pole pole. Tena unisikilize vizuri. Hapa sitoje mambo haya mawili. Jambo la kwanza, tunataka tujue harusi yetu sisi lini. Na jambo la pili, tunataka kujua mahali shilingi ngapi. Hapa tujaja kupiga stori wala tujaja kupiga soga. Kama kweli huyo Maya huyo ni mke wako, basi sisi tumwache Mwenyezi Mungu, na kama dada yako sisi tuhakikisha Mungu na mtume lazima nusra hapa ipite.
Alafu wewe ulikuja na ulimtuma mshenga wako hapo, mshenga wako yuko wapi mpaka unaleta watu ajabu ajabu hapa?
Ha? Wewe una akili kweli wewe? Tena nisikilize vizuri. Sitaki masihala mimi. Kama kweli huyu bibi Maya huyu ni mke wako, basi tutafanya family lillahi, tumwachia Mwenyezi Mungu. Basi kama huyu Maya ni dada yako, hakika sisi ni shemeji zako.
Ah, usiniletee dharau wewe, shehe, usiniletee dharau nyumbani kwangu sawa?
Wallahi
Nitakupiga mikofi hapa. Nitakupiga mikofi sasa hivi hapo shehe wangu.
tulia, tulia, tulia. Nisikilize nikwambie jambo moja. Mimi panic na wala sileti zogo. Mambo yaenda pole pole. Alafu kingine, wewe wazoea kuchezea vyeupe. Hivi ni vyekundu vitakutia doa shekhe.
Ah, unanitisha au sio?
Naomba ukae mbali. Tena nisikilize. Tutaoa.
Ah, Zefaso unaletea masiara, si ndio?
Kama kweli huyu ni dada yako, sisi ni shemeji zako.
Wewe sikiliza bwana, mimi nikwambie. Hapa olewi mtu. Ondokeni bwana hapa. Toka. Zefaso. Wewe, mimi nakwambia utakuja kujuta nikikuta sehemu yote mwanangu nitagombana naye. Na hapa olewi mtu. Haolewi mtu hapa nakwambiani. Mshamba unaifanya unavaa msura ifanya mpemba kumbe unamshipa tufala wewe. Na wewe Maya, Maya hapa olewi mtu mimi nakwambia. Maya. Upumbavu kabisa tunaleta na upumbavu hapa. Alafu mwambie huyu jamaa wako asiniletee dharau mimi nyumbani kwangu, asiniletee dharau. Hapa wewe uolewi na utabaki na mimi. Upo. Sasa tu shamba keti nakuja sijui na jamaa gani eti wewe uolewe. Alafu anaforce lazima eti mimi nitoe majibu sijui mahali, sijui harusi lini manake nini?
Kwani kaka, mimi kuna ubaya gani nikiolewa? Mbona unapenda matatizo na watu lakini si uliongea wewe mwenyewe na Zefaso mkakubaliana kabisa mimi niolewe. Leo hii unachokipinga wewe nini?
Sikiliza sister. Unanisikiliza kwa makini? Mimi siwezi kukubali wewe uondoke kizembezembe. Kwanza nimekuzoea. Alafu siwezi kuishi bila wewe. Mimi siwezi kukubali wewe uolewe.
Sasa kaka, si uliongea mwenyewe na Zefaso mkakubaliana lakini.
Kwa hiyo leo hii unapinga mimi nisiolewe ili iweje? Hata kama mimi na mimba yako, lakini kaka mimi Zefaso lazima atanioa.
Unasemaje wewe?
Utake usitake Zefaso mimi atanioa. Sio umenielewa hapo?
Kwa hiyo na hiyo mimba yangu inakuwaje?
Unamaanisha nini? Mimi nataka kuolewa.
Wewe sikiliza nikwambie. Hapo ulipo una damu yangu, una mimba yangu mimi. Siwezi kukubali kirahisi rahisi hata kama yule jamaa kajitoa kwa kila kitu, lakini mimi siwezi kukubali kirahisi rahisi tu uolewe kwenda kwa mwanaume mwingine. Nani kasema?
Hata kaka si ukubali tu mimi niolewe, kila mtu afanye maisha yake, ufanye maisha yako na mimi nifanye maisha yangu. Kila siku kung'ang'ania ng'ang'ania hivi mpaka lini kakaangu? Mimi nimechoka.
Ah? Kwa hiyo unanikataa.
Sikukataa, ila nakwambia kakaangu, kubali tu mimi niolewe dada yako basi, aibu hii tutoke.
Kwa hiyo unanipinga.
Sasa kwa nini nikupinga kati ya kakaangu?
Hauendi kokote. Utakaa na mimi na yaani wewe utaishi na mimi, hauendi kokote.
Labda sio maya mimi. Zefaso lazima atanioa. Wewe kabisa umemwita Zefaso, mmekaa, mmeongea, mmekubaliana kabisa mimi niolewe. Leo hii Zefaso anakuja na ndugu yake, yetu unamkataza mimi asinioe ili iweje? Atanioa na majibu yao ya barua utawapa.
Ah?
Eh.
Kwa hiyo unanipinga.
Sawa usipingwe wewe nani?
Unanikataa.
Eh, nakukataa.
Unanimicha.
Ndio nakumicha.
Sasa tutaona.
Unataka mambo yawe mengi ili
Bana, sitaki kelele mimi, niache mimi.
makaka wengine hawa. Hawa makaka lana hizi, hizi lana hizi.
Wewe nitakupiga.
Nipige.
Nitakupiga nakwambia. Tena nitakupiga nakwambia.
Nipige. Nipige, mimi nimechoka.
Umechoka kitu gani? Hapa utoki na utabaki na mimi. Mjinga wewe.
Utake usitake mimi Zefaso atanioa.
Tutaona sasa.
Haya. Ovyo, mimi nishachoka. Kisa ati mimba, mimba ndo nini?
Mimba ya kwangu mimi itaje kwa mwanaume mwingine wewe? Unachukulia kawaida nini?
Hata kama mimba yako lazima Zefaso anioe. Si mliongea wenyewe mlikubaliana lakini au? Masikio mabaya najua hata kwa nini umekuwa kakaangu. Mshamba.
Maya. Maya. Sister. Fungua. Fungua mlango. Maya.
Wewe umetoka wapi saa hizi?
Ha?
Umetoka wapi saa hizi?
Sister, mimi sielewi. Mimi najikuta tu nimelala tu kwenye kipoli kitu. Yaani nimestuka na shangaa, niko wapi? Ah, sikiliza baba, twende tukazungumze ndani.
Tukazungumza ndani ili iweje? Alafu kakaangu wewe, mbona mimi sikuelewi mambo yako lakini? Kwanza mlango nilikufungulia mimi au ulijifungulia mwenyewe?
Mimi sielewi, nimejikuta tu nipo nje tu ghafla, alafu mimi nimekaa tu kwenye kichaka na kuja kuamka na kutana na majani tu. Kaona he, nini tena shida? Ndio nimejikongoja mpaka nafika hapa nyumbani salama, nashukuru Mungu.
Tatizo kakaangu wewe Mungu muongo, mimi nahisi umetoka kwa demu wako.
Ah, kwa mimi nimetoka kwa demu.
Ndio umetoka kwa Jojo.
Jojo mimi demu wangu.
Ndio demu wako, mimi hata hujali hali yangu kabisa, unaenda enda tu kwa wanawake, alafu upo tumbo wazi unamaanisha nini?
Kwa mimi nitoke kwa mwanamke na kanga yako, si ndio?
Kama mwanamke wako yeye hajielewi kama wewe, mimi nitajuaje?
Kwa hiyo mimi sijielewi au si?
Wewe unajielewa?
Unaleta dharau. Wewe sikiza nikwambie bwana, usitake mambo yawe mengi. Watu wasije wakaniona hapa usiku. Twende ndani tukazungumze.
Ah, sawa.
Twende ndani.
Ah.
Alafu wewe kwani unasema mimi nimetoka wapi?
Mimi nahisi umetoka kwa Jojo.
Wewe sikiza nikwambie bwana, kimimba changu sikupelekesha pelekesha kama
Mjomba.
Eh. Ndio basi. Yaani
Mjomba.
Tulia basi. Yaani mjomba una umbo tamu. Mungu kakuumba, sijategemea kama utakuwa hivyo. Mtoto umebarikiwa. Usifiche, nishaona kila kitu bwana.
Mjomba bwana mimi sitaki. Mjomba mambo gani tunafutana hadi chooni?
Njoo basi tuongee.
Mjomba.
Acha hizo. Acha kelele. Tulia basi. Hivi vitu vya kuzungumza sawa. Naomba kilichotokea kwanza kiwe siri yako kati ya mimi na wewe. Kingine mjomba, yani jinsi ulivyo nilivyokuona, I say nimekupenda. Acha tu niseme kweli nimekupenda. Alafu usiogope. Fanya mapenzi na mimi. Nitakupa kile kitu ambacho kinachostahili. Anachotaka kupewa mwanamke, nitakupa kila kitu. Unasemaje?
Mjomba.
Nini?
Sikutegemea kabisa.
Acha ujinga. Alafu nikwambie kitu kimoja. Tembea na mimi sababu mimi nina vibonyeo kujua makalio, umeona? Utakuwa na bahati, utapata maisha mazuri.
Yaani mjomba kabisa umeacha kazi zako umekuja kunichungulia chooni. Mimi nikajua bahati mbaya hapa tena umetoka nje unaanza kuniambia maneno maneno yako yasioeleweka. Kweli mjomba? Mimi sitaki bwana.
Sasa utaki nini jamani mjomba? Mjomba, angalia mjomba. Jamani, mjomba, jamani sikubali. We, mzigo kama huu nimwache kizembezembe hakuna. Ngoja ni njoo huko ndani.
Poa. Mimi ndo kama hivyo, mimi najichenga zangu nyingi zangu ndichi. Unajua, katika moja na mbili mazingira ni mwacha sisteri hapo. Utafanya maajabu utakula. Umesikia? Ndio. Baridi. Sema nini? Angalia zile nguo zile ukazitoa pale kwenye kiti bwana. Mimi sipendi ujue mdogo wangu ujue. Unajua madharau. Ndo kama hivi nakuelekeza. Kwa hiyo mimi baadaye.
Vipi wewe kijana? Mbona kama mlangoni?
Hamna.
Utakuja kupigwa na kijini ufe saa 7 hii. Haya sasa nisikilize ndugu yangu. Hebu chukua hiyo 1000. Mshika. Nenda rangi tatu, sawa? Kanichukulie tangawizi, kifua kimenibana.
Sasa mjomba, tangawizi nenda rangi tatu wakati magenge hapo.
Wewe unanipangia mimi?
Hamna bana.
Wewe nisikilize, so hamna kibao. So kuachiwa mimi niwalete ama utakunipanda kichwani? Usilete za kipumbavu. Chukua pesa nenda zako rangi tatu kaniletee tangawizi. Nataka tangawizi ije hapa.
Ila mjomba wewe unajua mimi
Huku anapunja. Nini? Hebu kachukua tangawizi huko, usilete habari za ajabu ajabu mimi. Mshenzi nini wewe? Mjomba msala kishamba hapa. Wai. Tena usirudi mapema.
Jamani. Mebana sisi tunakaa mifukoni.
Mjomba kumbe ndo staili zake.
Sasa mjomba ndo nini hivi mjomba?
Siku hizi ndio mwendo utakuwa hivyo. Kinikuta tena kumwagia maji maisha yanaendelea.
Sasa mimi mjomba hata kuinama hujainama unanimwagia maji.
Endelea kuchungulia.
Maana ulikuwa unanitega kitu gani mjomba? No. Hivi mtoto nitumie njia gani mpaka nimkamate? Eh? Mbona anifanyia mambo ya kipumbavu? Hivi haoni mimi kama na upwiru? Upwiru mpaka unanikabako. Ajiongeze. Ila leo huyu hatoki. Ngoja. Adija! Adija! Hebu niletee maji hapo nimezidiwa huku.
Jamani unaingia chooni bila maji bwana.
Nisaidie bwana, nimebanwa mjomba, lete Adija.
Sasa ingia chooni bila maji, unajua kabisa kazi yako mjomba ngumu chooni. Mjomba! Mjomba bwana nini mjomba mimi sitaki bwana. Mjomba mimi akija bwana unamwambia.
Tulia basi.
Yaani mjomba nikunifanyia nikosea bwana mimi sitaki mjomba.
Tulia bwana mjomba.
Mjomba mambo gani haya?
Wewe vipi mbona paka kazini vipi?
Hamna kuna kipengele.
Ndio kina hela.
Hamna, nitakupanga.
Paka subiri wewe sister. Acha kodo hiyo. Acha. Oh wewe. Acha begi. Atembea. Tembea.
Tulia mtoto, tulia mtoto.
Umesikia bro eh?
Nimesikia.
Umeona tabia mjomba?
Oh wewe nimesikia.
Unaona? Poa.
Oh nimesikia.
Hebu
Twende bro.
Oh toka motani humo.
toka.
Oh toka machoni Oh, oh. Oh, sikia, oh, utaingia huko. Oh, njoo. Oh, njoo mshamba, njoo. Njoo. Oh, vipi sasa?
Eh?
Mbona mzee kibao vipi?
Ah, sikilize mjomba.
Usikize kitu gani vipi? Sisteri kwa hapa vipi hapa?
Yaani mimi nashinda kumuelewa mjomba. Yaani leo sio mara ya kwanza kaka. Yaani nikikaa chooni ananifuata, nikikaa ndani ananifuata. Ananivua nguo mpaka nguo mjomba, naambia kwani mjomba shida nini ananitaka mimi kweli kaka, mimi nimechoka bwana.
Oh.
Bro, ndo tabia yake.
Mjomba ndo tabia yake.
Oh, wewe mshamba usitatulia. Oh, uji kama mzee tumbo moja na maiti.
Mjomba nisikilize basi.
Oh, tulia mjomba, oh, tulia, oh, wewe mtoto kwa uchizi leo.
Kaka, kaka usimpige kaka.
Oh, mimi namchinja kama mbuzi huyu. Mimi nakuchinja kama mbuzi leo.
Allah! Allah! Allah!